Wote lazima tuwakamate. Nitapambana nao usiku na mchana. Ninafahamu wako wengine ni matajiri wakubwa kwa sababu ya uvuvi haramu. Hao ndio ninawataka. Hawa tuliowakamata wote zaidi ya 52 watasahau familia zao, wajifunze kwamba uvuvi haramu haulipi.
Ni mkuu wa wilaya ya Muleba Toba Nguvila akionekana kukerwa baada ya kufanya msako na kuwakamata wavuvi haramu katika ziwa Victoria, huku akitoa msimamo wa serikali dhidi ya vitendo hivyo.
Wilaya ya Muleba kwenye ziwa Victoria, asilimia zaidi ya 40 ya ziwa Victoria liko kwenye wilaya yetu ya Muleba. Wilaya ya Muleba ina visiwa 39 ambavyo shughuli yao kwa asilimia 100 ni uvuvi. Hata halmashauri mapato asilimia zaidi ya 51 mapato ya halmashauri ya Muleba inategemea kwenye shughuli ya uvuvi. Na ndiyo maana nampongeza waziri na timu nzima ya wizara kwa kuamua kuja kushirikiana na wilaya ya Muleba ili tukomeshe, tuzuie na kutokomeza kabisa masuala ya uvuvi haramu. Lakini kisababishi kikubwa cha kuharibu uvuvi endelevu ni kwa sababu ya matumizi ya zana haramu katika uvuvi. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Tumelifanya hili zoezi, ni zoezi endelevu. Tumelifanya hili zoezi baada ya kupata takwimu za kiintelijensia ziwa zima Victoria juu ya watu ambao wanafanya shughuli hii. Tunafuatilia yule anayeingiza nyavu ndani ya nchi yetu, kwa sababu hizi nyavu hazitengenezwi Tanzania, zinaingizwa kutoka mataifa mengine. Lakini pili, mfanyabiashara anayeziingiza kwenye ziwa kuwapa hao wanaovua. Tatu, yule mvuvi mwenyewe anayeingia na boti kwenda kuvua. Hawa wote lazima tuwakamate. Na wengine ni wale viongozi na wengine wanaohusika kwenye chain hii ya uvuvi haramu. Ni lazima wote tupambane nao, tuwakamate kwa ajili ya kunusuru jamii yetu ya Muleba. Unaweza ukashangaa hawa wengine tumezikamata ndani nyumbani mwao, wengine tumewakamata wakiwa ziwani, na wengine wamekamatwa wakiwa wanasafirisha kuzileta huku ziwani ili ziharibu samaki wetu. Tunakwenda wapi? Sisi, mimi mkuu wa wilaya ninamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kipande hiki, na wenzangu wa kamati ya usalama tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kipande hiki. Siwezi kukubali hata kidogo, siwezi kukubali hata kidogo uvuvi haramu uendelee kwenye wilaya yangu ya Muleba. Never. Nitapambana nao usiku na mchana. Ninafahamu wako wengine ni matajiri wakubwa kwa sababu ya uvuvi haramu. Hao ndio ninawataka. Hawa tuliowakamata wote, nasema tena, hawa tuliowakamata wote zaidi ya 52 tayari, wengine wako ndani na wengine wameshapelekwa tayari mahakamani. Watahukumiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na wengine hamtawaona, watakuwa ndani magereza. Watasahau familia zao, wajifunze kwamba uvuvi haramu haulipi.